Ni sahihi mwanaume kumpiga mwanamke anayempenda?
Sara, mapenzi hayafundishwi kwa maumivu, yanalelewa kwa heshima.
Kiu ya mapenzi, kiu ya mapenzi, unachotupa leo, mwingine anakitamani kwa moyo wote.
Tuko hapa bado, maisha yanatupiga. Kila siku ni vita, hatuoni mwanga mbele.
Salome, Salome.
Tuliondoka nyumbani.
Asha! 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 Wahi, kuna mtu amedondoka, Salome amedondoka. Ai! Salome, Salome, Salome. Salome.
Mungu, amezimia. Kimemkuta nini lakini?
Hata sijui mimi mwenyewe nimemkuta hapa tu amedondoka, sijajua shida ni nini. Salome amka, Salome.
Salome, amka tafadhali.
Salome amka, sisi hapa ni marafiki zako. Salome nyanyuka basi. Usituache Salome, please. Asha mbapenda rafiki. Salome, Salome amka tafadhali. Si hapa marafiki zako, tupo kwa ajili yako.
Pema.
Tunapambana lakini hatuoni matokeo.
Sikuwa na nguvu tena.
Niruka.
Mungu mkubwa. Unaumwa?
Mimi siumwi. Tangu jana sijala.
Maskini. Salome, unaweza kuniambia ni kwa nini hujala toka jana?
Nyumbani hakuna kitu. Unapitia maisha magumu sana.
Kumbe ndo maana wakati wa mapumziko tunapoenda kupata breakfast huwa unakataa kusema kuwa umeshiba.
Kwa sababu unakuwa huna hela eti?
Ndio.
Sasa tunafanyeje? Mimi sina hela, na hela ya nauli tu.
Ala, mimi nachoona tutatembea kwa miguu tu ili tuweze kumsaidia rafiki yetu apate angalau kula chakula. Sio hali yake sio nzuri. Mimi na hiyo hapa tu. Ungeleta na yako ili tuichanganye tuweze kufuata chakula.
Hela hapa.
Tunanunua nini sasa?
Hiyo si ni 2,000? Yeah. Nafikiri tungemnunulia wali maharage. Tena mzuri zaidi.
Na ukachukue pale kwa Mama Zawadi. Wai basi.
Siku moja nitaondoka kwenye huu umaskini na nikifanikiwa, sitomwacha mtu yeyote ateseke na njaa kama ninavyohangaika mimi leo. Ee Mwenyezi Mungu, nakushukuru sana kwa kunikutanisha na hawa marafiki. Tangu nikutanishe nao, naona mabadiliko katika masomo yangu. Kupitia wao, naamini nitazifikia ndoto zangu kirahisi.
We mdada, njoo hapa. Mwanangu, umebeba nini hicho? Kila siku nakuonya lakini usikii. Nilishakwambia acha wizi, watakuja wakuue.
Mama, mi siibi pesa wala vitu vyao, ila mi naiba chakula.
Wizi ni wizi tu mwanangu.
Mama, niache ili niende shuleni na njaa? Hicho kitu siwezi nikakubali kamwe. Maana shuleni ukienda una njaa, mwalimu anakuja anafundisha pale mbele, wewe unaona yani kama anacheza sijui mamziki gani hayo, ili ukienda umeshiba, masomo very good, yanaenda vizuri kabisa.
Ah, utaki kwenda na njaa? Wewe subiri sasa, kuna siku atakuonyesha. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Mama, kwa hiyo mkishakula ndo mnaona wizi sijui zambi, wizi kero. Mbona nikiletaga mnakula, si mngekuwa mnavikataa ndo mnasema. Kwa hiyo mbona sasa mnavilaga hadi vikiisha ndio mnaanza kubwata bwata? Mama, yote hayo unayataka wewe mwenyewe. Ungekuwa hutaki mimi niibe, ungekuwa basi unatuzingatia. Sasa hivi hautuzingatii, yaani hata chakula hapa nisipoenda huko sijui ndo kuiba huko, hiyo siku tunalala njaa. Naenda shuleni na njaa, walimu wanaingia sielewi. Naona tu yani kama anacheza kama chura fulani tu. We mwenyewe ndo umeyataka yote haya, ungekuwa unatuzingatia.
Tuko hapa bado, maisha yanatupiga, kila siku ni vita, hatuoni mwanga mbele. Tuliondoka nyumbani tukiamini tutafika, lakini huku ugenini bado giza latuzunguka, mifukoni patupu.
Basi mi nishafika rafiki yangu, tutaonana kesho.
Sawa rafiki yangu, lakini unajua kile kitendo cha yule mama kimeniumiza sana.
Kimi mwenyewe binafsi naumia sana rafiki yangu, ndio maana natamani nisome niweze kutimiza ndoto zangu, niwe mwanasheria mzuri tu, ili niweze kutetea haki za watu wanyonge. Wanateseka sana katika kijiji chetu. Ukiangalia kwa mfano mama kadhulumiwa haki yake ya msingi kabisa.
Ndio hivyo rafiki yangu, mimi mwenyewe natamani niwe askari polisi, yani nisaidie raia wa huko mtaani, maana si unajua kuna vibaka wengi.
Naamini rafiki yangu, Mungu atatusaidia ili tuweze kutimiza ndoto zetu, tuweze kuwasaidia raia pamoja na mali zao na kujali utu wa watu.
Eti
Wanasheria wengi katika jamii yetu wanapenda sana pesa, hawaangalii haki ya mnyonge. Ona sasa kwa huyu mama, yaani hawajali kabisa, haki yake ya msingi amepoteza. Mungu wangu, naomba unisaidie mimi. Ah, naumia sana rafiki yangu.
Basi sawa, ngoja mimi nielekee nyumbani basi kesho.
Sawa, kamsalimie mama.
Pia nawe msalimie mama. Asante. Bye. Bye.
Tuko hapa bado, maisha yanatupiga. Kila siku ni vita, hatuoni mwanga mbele. Tuliondoka nyumbani tukiamini tutafika.
Nyako, kwa nini uko hapa saa hii? Eh? Penye imekuwa usiku saa hii, mbona umekaa hapa?
Kibatari cha nyumbani kimeishiwa mafuta, ndio maana nimekuja kujisomea hapa.
Eh, Nyako, penye mida hii unakuja kukaa kwa barabara na unajisomea. Aisee, ungesubiri pakucha afu ndio uendelee na mambo yako.
Kesho kuna testi, na mimi nikisema nisubiri nitafeli, lakini mimi sitaki kufeli.
Nyako, venye inaonekana maisha yenu ni magumu sana.
Mifukoni patupu, matumaini mkononi. Tunacheka kwa nje, maumivu moyoni. Tuliahidi tutashinda, hatutarudi nyuma, lakini kila hatua inaumiza zaidi ya jana. Tunajiuliza sana, ni lini tutafika?
Nyako, Umesahau kitabu hizi. Oh, Nyako, hauwezi timiza ndoto na ukiwa peke yako. Lazima pawepo na mtu huku nyuma wa kuweza kupa compass.
Sana, ni lini tutafika? Mbona wengine wanafanikiwa kirahisi? Je, walipitia haya
Ni mtu mzuri sana, ananijali, ananiheshimu. Sijui kwa nini yaani, lakini tangu aingie kwenye maisha yangu najiona nipo salama.
Ndiyo, mtu anayekupenda kweli ataheshimu ndoto zako.
Mi rafiki yako, yaani mi rafiki yako wakati una boyfriend. Siwezi kuwa na rafiki wa hivyo, rafiki ambaye anaendekeza mapenzi, hajali kuhusu ndoto zake kabisa. Hivi kwani unajielewa wewe? Kumbuka rafiki yangu, shikama wawili moja mponyoka, na la muhimu sana litakuponyoka. Subiri kuja tuone nini.
Lakini huyu ni tofauti. Aliniambia hatutafanya chochote kile mpaka nitakapomaliza masomo yangu.
Sio kila mtu ambaye hajihusishi na mapenzi sio kwamba hataki, ila tu tunaiogopa ile nguvu yake, ndio maana tunakaa nayo mbali.
Lakini ndoto zinabaki mbali sana. Tuliambiwa nyumbani hakuna mafanikio, tukaacha.